Kansa ya titi ikaenda hadi kwenye mapafu, lakini tumejitahidi sana, yani hata madaktari walijitahidi. Tumekuwa tukienda India kila baada ya miezi 6 kufanya check up na kuendelea na matibabu, lakini ilipofika mwezi wa 6 tulikuwa tayari tushaandaa visa na nini na kuondoka tena kwa ajili ya kwenda kufanya check up na matibabu mengine. Ndipo iliposhindikana sasa, ikabidi tuende hospitali ya rufaa hapo Bugando. Ndani ya siku 2-3 nikawa wakasema madaktari wenyewe wakasema mapafu yashaharibika sana. Kama unavyojua tu mapafu yenyewe hayana tiba, na ili gonjwa sasa ili la saratani ndo limekuwa ni tishio kiukweli, ndo lililonitenganisha na mpendwa wangu.
Pole sana.
Asante sana.
Na ulikuwa umebarikiwa kuzaa naye watoto wangapi marehemu mume wako?
Mimi kuzaa naye ilikuwa na watoto wawili wa kuzaa, lakini nina watoto 4 wa ninalea, yani ni watoto wangu. Kwa